Gwanta Gwai Zindo Manda Magaveri PTV Tanzania.
Bonge la channel la kijanja. Ha.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu, huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Oi, mambo vipi mfuatiliaji PTV Tanzania? Ni wakati mwingine tena tukiwa tunakutana katika channel yako namba moja kabisa mjini. Na leo tuko na video vixen ambaye amecheza kwenye nyimbo ya Bedroom ya Konde Boy Harmonize. Leo kuna vitu vingi sana atavifunguka hususana na vitu vingi ambavyo vinaendelea. Unajua kama inasemekana kuwa baada ya video kucheza video ya Bedroom ni kwamba ameingia in deep kwenye mahusiano na Konde Boy Harmonize. Sasa leo tunaye mwenyewe ataweza kufunguka mchongo mzima ambavyo unaenda na situation nzima ambavyo vile ilikaa. Ewa, mambo vipi?
Poa.
Kama kawaida.
Fresh.
Ya, bwana, hongera kwanza kwa kupendeza.
Asante.
Ya, imekuwa ni wakati ambao umekuwa unazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na video ya Bedroom vile ambavyo ipo. Unaweza ukazungumza nini kwanza video na hivi ambavyo umekuwa umeingia kwenye kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii?
Video ni nzuri, nimeipenda, tumecheza vizuri.
Yeah. Yeah.
Yeah, hivyo.
Na kitu gani ambacho kilikushawishi mpaka kucheza kuwa video vixen kwenye video ya Konde Boy?
Basi tu nilipenda nyimbo.
Ulipenda nyimbo? Yeye alikutafuta mwenyewe Harmonize ama kuna mtu wa karibu ambaye alimtafuta ili mradi kukutumia kukuunganisha na yeye?
Alinitafuta mwenyewe.
Alikutafuta mwenyewe?
Yeah.
Ilikuwaje? Alikutafuta kwenye njia gani yani?
Alinitafuta, aliniDM Instagram.
Kwa hiyo kwa sababu ile video ukiangalia yule dada ulivyokuwa kwenye ile video ilikuwa ni hatari sana. Sasa Harmonize alipenda kitu gani kwako mpaka akaamua kukuweka kwenye video ya Bedroom?
Sijajua alipenda kitu gani.
Watu walikuona kuwa kwenye video ya Bedroom kama umejiachia sana hivi na Konde Boy. Ni video ambayo Konde Boy alishoot akiwa kifua wazi. Wewe haukutishika vyovyote baada ya kumuona Konde Boy kifua wazi nini?
Sasa nitishike na nini? Si tuko kazini?
Yeah.
Yeah, kazini.
Yeah. Video Vixen ulianza una muda gani kwenye video Vixen?
Ndio mara yangu ya kwanza.
Kwa hiyo ni video yako ya kwanza kucheza?
Ndio.
Na mapokezi unavyoona yamekuwaje baada ya video hii?
Ni mazuri.
Mapokezi mazuri sana.
Kama hivi mmenifuata kuja kunioji.
Yeah.
Sawa.
Inasemekana kuwa bwana, baada ya video ile ya Harmonize ya Bedroom ni kwamba umeingia kwenye mahusiano na Harmonize. Hichi kitu unaweza kuzungumziaje? Sababu inasemekana kwa sasa hivi kuwa Sara na Harmonize hawako sawa. Yaani mambo kama hayako sawa baada ya wewe kucheza kwenye video ya Bedroom, na inaonekana kuwa kuna mahusiano kati ya wewe na Konde Boy.
Sio kweli.
Sasa na haya maneno ambayo yanasemekana, watu wa karibu juzi wamemuona Sara amemunfollow kwenye Instagram Konde Boy.
Ujue bwana, huwezi kumzuia binadamu kuongea kitu. Kwa hiyo wameamua kuongea hivyo, waache waongee, ila ukweli naujua mimi na naujua Konde Boy. Yeah, ila hamna kitu chochote kilichopo kati yetu. Ilikuwa tu ni kazi na kazi imeisha, mambo mengine yameendelea.
Yeah. Yaani kwa mtu ukiangalia na zile picha ambazo mlikuwa mkipiga, watu wanaona kabisa watu wako kwenye deep love, yani kuna kitu ambacho kinaendelea.
Kaka, ni kazi tu.
Sasa kitu gani ambacho unaweza ukazungumzia hususan na vitu ambavyo wanavyoongea kwenye mitandao na mitaani?
Wache tu waongee, watakapochoka wataacha wenyewe.
Kipindi mnashuti pale na Sara yupo anawatazama.
Basi tuseme alikuwa anamsupport, anamfuata mume nini kazini. Kwa hiyo mimi siwezi kumzuia eti ondoka sijui fanyeje au mume wake amzuie usije huku. Naona ni sawa.
Na kitu kingine ni kwamba alikuwa hakuna kawivu wivu kale Sara kukuonea wewe uko unajionaje Sara alivyokuwa?
Sijajua kama alikuwa anaona wivu, ila kwa mwanamke yote lazima awe na wivu. Lazima.
Ile mitego pale kitandani pale ulivyokuwa umekaa, nani alikudesign kuvaa vile?
Alidesign anaitwa Messi.
Anaitwa Messi. Konde alikwambia, kwa hiyo ile mitego ya Konde Boy kuchezea kifua chake, ulipata wapi ujasiri ule bwana?
Nilikuwa kazini kaka.
Konde Boy bwana, mimi siamini bwana kama umewacha watu salama bwana. Kwa hiyo kitu gani chingine ambacho unaweza ukakiongezea hapo, sababu umekuwa ni mtu ambaye mitandao inakuposti sana kutokana na video vile ambavyo imechezwa na jinsi ambavyo wewe mwenyewe umeonekana kucheza kwenye video?
Mimi nachotaka kuongea watu tu wa follow nini Konde Boy, wa subscribe channel yake, waendelee kutazama video nyingine.
Jamani, dada yetu anatoa support kwa Konde Boy bwana, unfollow account yake.
Baadaye atuseme akaunti yake, anasema akaunti ya Konde Boy. Jamani, kuna jambo bwana, kuna jambo linaendelea. Sisi tutegemee kukuona kwenye video nyingine na Konde Boy.
Kama Mungu atapenda mtaniona.
Na hivi vitu ambavyo vinasemekana ni kwamba baada ya video hii watu wakikuona tena kwenye vitu vingine ambavyo vinamhusu Harmonize wakwambie nini?
Watajua wenyewe cha kuongea, ila sisi tupo kazini. Ndio, hatuna mambo mengine ya mahusiano. Tupo kazi zaidi.
Kwenye juzi Harmonize aliposti kwenye ukurasa wa Instagram kwamba haikuwa kazi rahisi, ilinibidi kuvumilia sana. Unaona Harmonize aliongea vile kwa sababu gani? Na akaposti picha ambayo wewe mwenyewe ulikuwepo mle ndani.
Basi ndio hiyo picha yeye mwenyewe kaipenda, ndio maana kaiposti. Kwa hiyo mimi sijajua ni vitu gani ambavyo vilimpa wakati mgumu. Siwezi kusema kitu fulani au nini. Uso wangu ulimpa wakati mgumu Konde Boy, wakati yeye kuna kitu ambacho kilimpa wakati mgumu. Kwa hiyo mimi siwezi kuongelea yani kumchagulia kitu ambacho kilimpa wakati mgumu.
Au figa. Kile kipande kile unaweza kuzungumziaje?
Kilikuwa ni kizuri pia.
Sasa sister yetu, huu ni wakati ambao Konde Boy ametoa albamu yake na nyimbo ambayo wewe unaonekana kuwa ndio video vixen, ndio nyimbo ambayo inafanya vizuri kweli kweli. Sasa hivi ina viewers milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube. Labda unahisi labda kufanya kazi na Konde Boy na video yenu kuongelewa sana ndio imefanya viewers kukimbia kwa kiasi hichi?
Hapana, video yetu ni nzuri na nyimbo pia ni nzuri. Ndio maana watu wameipenda nyimbo, wameipenda pia na video, ndio maana wanaiview sana na bado wanaendelea kuiview kwa wingi sana. Kwa hiyo mimi nawashauri watu waendelee kuview na pia kama nilivyosema waendelee kumfollow. Ndio.
Jana mjawasiliana?
Hatujawasiliana chochote. Tangu siku ile kazi ilivyoisha basi hatujawasiliana tena. Mimi na mpenzi wangu.
Una mpenzi wako?
Nampenda sana naye ananipenda sana. Kwa hiyo siwezi kumsaliti.
Sasa mbona
Harmonize ana mpenzi wake ambaye ni Sara, japokuwa sasa hivi kuna ugomvi kidogo na imani mambo yatakuwa sawa. Ila haiwezi kutokea kitu kama hicho kwa sababu mimi na Harmonize tunaheshimiana.
Lakini wewe bwana ndio inasemekana kwa Harmonize kwa tofauti na Sara.
Hapana, wana mambo yao binafsi ya kifamilia.
Kwa hiyo tumuangalie vipi tena, tukutazame vipi tena kwenye ujio mwingine wa nyimbo nyingine?
Mungu akijalia mtaniona kwenye video nyingine.
Hapa napiga story na Video Vixen katika nyimbo ya Bedroom ya Harmonize. Anafunguka vitu vingi sana, nadhani watu wengi walitaka kumjua bwana, inakuwaje dada yetu ambaye alicheza pale ni nani? Sasa hapa leo tunaye mwenyewe anafunguka kama unavyomuona yani. Sasa sister, hii bwana tunaweza kusema kwamba sisi tunashukuru kwa muda wako, tunashukuru kwa time yako, lakini basi tunawatakia bwana mapenzi mema bwana.
Kaka, unanivunja ndoa yangu. Mimi na mwanaume wangu bwana.
Penzi jipya bwana. Kifua cha Harmonize kilikuwa kinachezewa kweli kweli bwana kwenye ile video.
Sio kweli kakaangu, sio kweli jamani.
Bwana asante sana bwana.
Haya.
Kwenye Instagram unakupata kwa vipi?
Natumia official Macpasco Sara.
Mwambie tena.
Official Macpasco Sara.
Okay, mtamfollow kwenye ukurasa wa Instagram kama ambavyo amewatajia ni Video Vixen katika nyimbo ya Konde Boy Bedroom. My name is Ngovizi Don. Thank you.
Hello, mambo vipi? Naitwa Kitenge Comedian au Daktari. Natumia formula rahisi sana kwenye kutibu wagonjwa wangu katika masuala ya kuwachekesha. Inaitwa Empirical Formulation of Exoneration of Implicate Methodization of Structure on Other Cells which entails the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Yani maana yake unatakiwa uangalie PTV Tanzania katika ma exclusive maburudani yote, kuondoa ma stress, kuweza kujuzwa vitu ambavyo huvijui. Hebu subscribe katika hii channel. Inaitwa PTV Tanzania. Subscribe hapo. Ai. Ciao.
Wananchi oye! Simba kainama, Yanga kamtia konde.
PTV Tanzania.
Gwanta Gwai, Zindo Mando Magaveri, PTV Tanzania.
Bonge la channel la kijanja. Ha.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania au sio? Check it.
Yo yo, Gumbo Boy hapa, Gumbo Music. E bana, ukitaka mabali ya kijanja baki hapa hapa PTV Tanzania. Mabali yote ya masuperstar na mambo mengine kibao. Mimi Gumbo naangalia, napenda kufuatilia PTV Tanzania. Usisahau kusubscribe na kushare.
Eyo, is Mr. Pimbi right here. Gwanta Gwai, Zindo Mando Magaveri, the best comedian 2020. Au vipi? Keep watching PTV Tanzania. Subscribe, like, share video zao. Au vipi? Ciao.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.